Hello my good people, wazing wase wangu. Today I want to introduce another series kwa hii channel juu venye mnanikimbiza, sina budi kuintroduce series ingine. I'm going to call it The Hero of Change. The Hero of Change season 1 starts today. Kwa hii series tutakuwa tuna deal tu na heroes. Hero here, hero there. Wakuwe ni lady heroes, men heroes, bora ni hero. Every character in our stories will be an hero. And guys, tuingie kwa episode 1 bila mambo mingi. Leo nasikia tu kuwapigia hii story bila story, no joke, just direct to the story, to the episode 1. Hebu tuende kazi. So guys, today I want to share with you a story of a girl born in Mogadishu. Dem anaitwa Ifrah Ahmed. So story yetu inatupeleka back 1990s. Our girl amezaliwa pale Mogadishu kwa stable family, familia ilikuwa sawa, there was no problem, everything was good. The girl was to be brought up like a normal girl born in Somalia, hapo na wazazi wake hapo wakijituma. Relatively, there was peace at home, everything was okay. So Ifrah pale ameendelea kukua, ameendelea kukua, and in the process of growing up, fights erupted in Somalia. Kila mahali ikakuwa ni vita, Mogadishu ikakuwa kukaliki. So every family, every household was just fleeing everywhere. Walikuwa kila wase walikuwa wana flee for their safety. Watu walikuwa wanahama makeja zao, manyumba zinabomolewa, watu wanauliwa. Like in the mid 1990s, it was war everywhere in Somalia. Everybody was fleeing their places for safety. Wase walikuwa wanaenda kama refugees in other countries. Like you just flee to nowhere. You don't know where you are going, whether it is Ethiopia, whether it is Kenya, whether it is where. Just go missing just for your safety. And familia ya akina Ifrah, it was not left behind. The fights affected the family and everyone chose to flee for their safety. So Ifrah alikuwa na grandmother wake hapo. So grandma wake alimchukua, wakaflee, wakaenda to a certain camp. So wao wameflee, wameenda kwa camp, and that is where Ifrah would grew up mpaka akuwe teenager na afike age ya kuolewa. Like there was no other option. The option was wameenda kwa camp, ni yeye akae huko kwa camp. Of course it was yeye, shosho yake na uncle yake fulani. Then venye walikuwa wanaflee kwa camp, they had to leave some people behind. Waliacha babake, pia aliacha brother yake. Hao wengine they had to flee for their safety. And yeah, that is what happened in that period ya fights. They flew na shosho na Ifrah wakaenda kukaa kwa camp. And that is where Ifrah was to grow up. And everything was okay. So kwa camp Ifrah alikuwa, kulikuwa na wasichana wengine huko, so hakuwa peke yake, kulikuwa na msichana wa uncle yake. There was also other girls around there. And at this time in Somalia, people used to practice, like it was cultural and traditional. Walikuwa wanafanya FGM. For those who don't know FGM, FGM I think it stands for female genital mutilation, that is, or cutting, genital cutting or genital mutilation. So Somalia at that time, Mogadishu specifically, FGM ilikuwa inapractisiwa and everyone was like, the elders walikuwa wanaivalue vibaya sana. So Ifrah amekuwa amekuja akafika like 8 years. At 8 years it was now a necessary time, ilikuwa time necessary ya yeye sasa, and it was a must for her to undergo FGM. So at this age, familia yake like shosho na si nimekwambia alikuwa anakaa bado huko na uncle yake, they were to arrange an FGM.
It was like to happen like a ceremony, I don't know. Walikuwa wa arrange, then these girls were to be cut. So those who were to coordinate the event was uncle ya Ifrah, grandmother wake, then kulikuwa na mama mwingine hapo alikuwa like second wife to babake Ifrah. Then there was another lady, I don't remember the lady. So there were like four people who were to coordinate the event. So this is what like used to happen. So these girls, it is just a normal day, wamecheza vizuri, they are later collected, wanachukuliwa wote, si wote wako age the same hapo 18, 8 years, 8 years. Wanachukuliwa like wote, wanawekwa kwa kiroom vizuri, and of course wako excited juu wanajua kuna kitu inawahapenia. Of course at this age hawajui kama ni FGM, they don't know anything about FGM. What they know is like wanaenda kupass circumcision, and they don't know anything about mutilation. They don't know anything. Wao wako too excited because something is going to happen to them. Hawakuwa wanajua anything, so curiosity, no, they were just excited like young girls. So wanachukuliwa wanawekwa kwa kiroom. So there was the work of the grandmother. Grandmother alikuwa huu shosho alikuwa anachukua a girl after another, anamchukua anampeleka kwa room yenye walikuwa wanafanyia hiyo cutting, anampeleka hapo, anamshikilia like tightly, anamshikilia. Then uncle ya Ifrah anafanya the cutting. Then after doing the cutting, they transfer the girls to another lady. Huyo mama mwingine sasa ndo alikuwa anawachukua, anawafunga miguu, anafunga miguu, inakuwa like hawawezi toka hapo. Then after that wanachukua msichana mwingine. So what used to happen ni msichana mmoja akifanyiwa cutting, huyo msee alikuwa anachukua hiyo razor anaidip to a certain hot water, anaidip kwa hiyo hot water, then inatoka damu, then anachukua anaenda anakata mwingine. After that anachukua hiyo anamwagilia tena maji moto, damu inatoka, anaenda anakata mwingine. And that is the process until all of them wakakuwa cut and the first process ikaisha, because like the cutting, the FGM takes like three processes. After tying them, they were to stay tied for like 40 nights and days, like 40 days kuwa tied up. So it was like a huge pain, ilikuwa pain excess, ilikuwa pain juu hakukuwa na kwenda kwa choo, like ukitaka kupee unapee hapo tu, there was no going to the toilet, miguu inafungwa hapo for 40 days. Imagine that pain, like you are bleeding, uko na pain excess, miguu huwezi fungua miguu yako, like you can do nothing for 40 days manze. It happened that manze hii pain ilikuwa excess that one girl manze alikuwa na like a pot belly, belly ikakuwa kubwa manze mpaka akapass manze, akapass out because it was like a huge pain for all of them manze. Ilikuwa painful sana, like it was such an horrific thing to experience for like a girl of their age. Hapo amefanyiwa hiyo cutting ya kwanza, mmoja wao amewaacha. And then after a few days, after like the 40 days wamekaa wamefanyiwa the other process, and now the third process was the worst of them. The third process ilikuwa process ya now cutting everything. FGM includes cutting everything. So wakapitishwa hiyo pia, they were cut, and manze it was like horrific for them. In fact, in the first cutting, Ifrah angesikia like msichana akilia na huko ndani like akifanyiwa hiyo cutting, but angefanya anything, haungefanya anything because of course mliingizwa kwa kiroom mkafungiwa, huwezi toka nje. Hata ukisikia mwenzako akilia, you cannot question anything. Remember uko na your elders there, you have your grandmother there, you cannot question anything. Ukijaribu kuongea, makofi hapo na kunyamazishwa. So they went through the process painfully and ikaisha tu hivyo. So Ifrah ako 8 years, ameshafanyiwa FGM which was like traditional or cultural kwao, na hiyo story imeisha, amepona and life is like going on well. So nataka kuwapeleka like forward now, akiwa like 15 years. Ifrah akiwa 15 years, something happens. Wako kwa camp vizuri, anaendelea na siku zake poa, then all of a sudden anaona mzee fulani anakuja hapo, anatembelea shosho yake hapo kwa camp, wanaongea hapo, and all of a sudden anaona amepewa kitu. Zinaitwaje hizi vitu zinaekangwa kwa shingo, zinaekangwa kwa shingo? Huko Nairobi tunaziitanga bling bling. Let's tuite tu bling bling. Anapewa ki bling bling hapo, kina Like kina shine shine, anaambiwa hiyo ni gift sijui ya Ifrah. Then all of a sudden shosho anaichukua anapea Ifrah, and Ifrah of course ako happy. Ako wapi lakini ajui imetoka wapi. So yeye hakuwa na mind because of course wako kwa camp, wamezoea watu wanakuja na kuwatembelea. So amepewa hiyo stuff, ana feel at least ako poa, ako nayo. But now in the evening manzi anakuja anaambiwa, you know what, huyo mzae alikuletea hii kitu, he is the one who is going to marry you. Of course ushapitia FGM, the next process, the next rite of passage huku kwetu ni kuolewa. So this is the man who will marry you. Anaambiwa ushafikia age ya kuolewa, you are now 15, this is now the right age for you to get married and have kids, uende ukae na mzee wako. And of course anaambiwa this is the man who is going to marry you. Anaangalia anaona, wait a minute, niliona vibaya ama shida iko wapi? I think this man is like old. So ako hapo anauliza shosho yake ako na miaka ngapi huyu mwenye unaambia nioe? Anaambiwa okay, ako na miaka 50. Ifrah was like, what? 50? 15? Mi niko 15, then unaniambia niolewe na 50. Shushu, are you serious? Anaambiwa yeah, utaolewa na yeye, there is no option of course. Kila kitu tushapanga, huyu ndo atakuoa. And of course ushafika age ya kuolewa. You are okay, you are a grown up. Wewe unaolewa, hakuna issue, hakuna big deal. There is no negotiation about it, you have to get married. So Ifrah was like shocked manzi. Ukiwa like 15 kuolewa na msee 50, like that is too old man. Is like a very old man for you. So yeye hakuwa like okay with it, but hakuwa na other option. The option was aolewe. It is what it is, it happened, anaolewa na yeye hapo, and yeah, there was no much drama. The issue was afosiwe aolewe na maisha iendelee. And that was it. Ukishaolewa unaenda kukaa na bwanako. There is no other options. Olewa na kukaa na bwanako, have kids, enjoy your life. So now Ifrah is married na maisha inaendelea. Then like after like months wakiendelea tu kuishi pamoja na bwanake na huko of course na mashosho yake huko. Manze war ina erupt, manze Mogadishu in the camp, everything was horrific, fight everywhere, civil war, like everything was dangerous. Vita, kila mtu anauliwa manze. And at this point now, kila msee manze anaanza kurun for their safety manze. Kila msee anaanza kurun for their own safety. You just go where you need to go, like before akuje kwa camp, what it happened. But now this time it was like double, it was like worse. So ni kila msee a run for their safety. You just run, ensure that the military does not catch up with you and does not kill you, because it was gunshots everywhere. Vita tu, like kuuliwa tu, there is nothing else. Fight, kill, everything. So in 2006 in Somalia, a war broke out, like ilikuwa like horrific, dangerous war. Everyone was running for their own safety because there was killings everywhere. So war ime broke out, manzee Ifrah anasema, you know what, this is an opportunity. Hata kama war imeanza manzee, kila msee ana run for their safety. I am going to run for my own safety and I am also going to run from my marriage. Yeye alikuwa anataka kwanza aondoke huyu mzae. Uko 50s, siwezi kaa na wewe. Alikuwa anataka aondoke huyu mzae, atafute hata venye atatoka Somalia na aishie manzi, aende tu akatafute maisha ingine because this was too much for her. Ameshafanywa hapo mutilation, amekuja akafosiwa akaolewa na mzae wa 50, then sasa ndo huyu war ime break out like vita deadly. Angewezana, it was enough for her. Then the decision was run for your safety, tafuta tu kwenye utaenda. So Ifrah anakumbuka these events very well, the way she was running for her safety na wenzake hapo, like watu walikuwa wengi videadly, wamekimbia tu kirende, watu wanauliwa from left, right and center, like mbele yako msee anaangushwa, nyuma unasikia mwingine ameuliwa, kando ndo huyo ameuliwa, like wewe unakimbia tu ukiomba tu usiuliwe, like usiangukiwe tu na kibullet. Kuangalia kando yake manzi anaona there is this woman who is pregnant manzi, na ana option, anakimbia tu, ako pregnant, anakimbia na in fact anaweza zaa at any moment, anaweza jifungua anytime. So Ifrah anajaribu kupinduka, ajaribu kusaidia mother, anaambiwa you know what, run.
Wacha kushughulika na wenzako, run for your own safety because utasimama hapo na yeye utauliwa. So of course Ifrah hakuwa na otherwise, manze anakimbia. And up to now manze Ifrah regrets the action. Ana regretting venye tu aliacha huyo mother manze akauliwa. Ana regret venye alimwacha behind. Kwanza with the fact that the woman was pregnant, inafanyanga tu a regret every time, au ana regret na anaambia God, manze, forgive me for what I did. I left the woman behind, but I had no other option. Forgive me. I'm just a human being. Inamuumanga zaidi.
There was a woman running beside me. She was very pregnant. She could give birth at any moment.
So of course as wanaendelea kukimbia, wasee wanaendelea kumadwa, wanaenda tu wakireduce in numbers. Manze kila place Ifrah anajaribu kuingia, anapata kila njia imeblokiwa. There was no way you can get out of Mogadishu. Hakuna njia ungetoka Mogadishu. Kila place imefungwa, every road is blocked, hakuna venye ungetoka Mogadishu. So it was just a nightmare for this girl. Anaamua, you know what, I'm going back manze, lazima nirudi huko kwa mzae. Na kumbuka wakiwa huko kwa camp alikuwa like wanakaa yeye na grandmother wake na uncle yake. So alikuwa ameacha home, alikuwa alishaacha babake na brother yake. So akaamua, you know what, I'm going back home manze, lazima niende nikaangalie kwanza mzae ako aje. So ushago kwao I think kulikuwa kunaitwa Amarwein. So Ifrah anaamua kukimbia Amarwein aende acheki familia, and of course anaenda pale, anafika anapata manzee babake ako hapo na brother yake ako hapo. Wanamuuliza, wait a minute, unafanya nini huku? Like walikuwa shocked. Yeye amefika hapo amepata wako shocked like kumuona, unafanya nini huku? Situation huku ni worse, better hata huko kwenye ulikuwa. Umekuja huku kufanya nini? You need to go back. In fact alipata like hata wao wakitaka kuflee tu waende because everybody was just running away. So anamwambia, you know what, go back to your grandmother, rudi manze, rudi kwa camp, rudi kwa camp kwa shosho yako mkakae huko. In fact hata urudi ukae na bwanako. Wewe nasikia uliolewa, why are you here? You should not be here. So anaambiwa, you know what, you need to go back to the camp, you need to go ukakae huko na kwanza urudi kwa bwanako, because kwanza kitu ya kwanza shosho akijua umetoka kwa bwana yako, this will be like, hii ni tabu manze, hufai kutoka kwa bwana yako, unafai urudi kwa bwana yako, rudi huko mkakae na bwana yako na akina shosho huko kwa camp. Of course anaambiwa yes, hiyo ni makosa umefanya kwanza kutoka kwa bwanako, but that is a minor case, hamtasumbuana sana na shosho yako. So the issue is go back, at least huko kuna safety, na kwanza urudi kwa bwana yako, hatukutaki huku. Of course as they are talking, brother yake kwanza anadisappear, anaenda, anawaacha hapo, then babake pia anaenda, wanaenda wote, kwanza anaacha huko peke yake. So ameachwa hapo home peke yake juu of course ameshapewa decision, akaambiwa si tunaenda, wewe rudi kwa camp, rudi ukakae na bwana yako, wacha sisi tuzidi manzi. Huwezi acha wenzako huko peke yao ukuje huku na sisi kwanza hatujui tunaenda wapi. So hao wanaflee wanamwacha hapo. Of course Ifrah ameachwa hapo, yeye option yake, kwa option zake, kurudi kwa camp hapana, hiyo that is a no. Anaamua manze, you know what, I'm not going back to the camp manze, mi sitaki kurudi kwa camp. Anasema you know what, I'm going to chill here, nikae hapa mpaka hata kaa ni usiku nione kama watarudi, because haiko usiku hiyo masaa. Nitakaa hapa nione kama wanaweza rudi usiku. Wakikosa kurudi mi niamke kesho pia nikaekae hapa nione kama watarudi, because hakuna option nyingine manze, mi sitaki kurudi kwa camp. So Ifrah amekaa hapo manze home, amekaa hapo home, usiku imefika, giza imeingia, and of course Mogadishu hakuna electricity, there is no light anywhere, ni giza tupu. Ako hapo kwanza, ako kwanza peke yake, loneliness, giza, it was like horrific. So yeye ako tu hapo, hana option, ni kukaa tu angojea asubuhi ifike aone kwanza kama watakuja ama wanaweza hata kuja usiku. So anakaa hapo kwa giza the whole night. Kesho yake inafika, manzee anaenda hapo kwa dirisha kwanza kuchungulia aone kama anaweza ona traces za budake ama bradhake, na hawaoni manzi. All of a sudden akiwa tu hapo kwa room amechill, anasikia footsteps. People tiptoeing, watu wanakuja tu wakiingia. Kuangalia kando manzee anashtukia they are military manzee, wase wanajeshi wamekaa manzee. Na these people are merciless.
Wanamshika hapo manzie, walikuwa like three of them, wanamshika hapo, wanamfunganisha, wanakwanza wanamwekelea hapo vibare manzie atulie, pa, pa, wanampiga hapo, anaanguka hapo, and without mercy manzie wanamfanyia ile kitu hapo, wanamtumia like videadly, wanamuharibu like wanamwacha akiwa vizii au wanaishia tu. So wamemwacha akiwa vizii, but fortunately ina happen, anakuja watu wanakuja wanamfind, wanamchukua, wanamrudisha kwa camp. Of course hapo anaenda anapata anko yake hapo bado ako hapo amechill, wanamchukua manzi, wanamfanyia some treatment, wanamtreat like alikuwa ameumizwa tu vibaya na hawa military. So wanamchukua hapo, wanampitisha some treatment, wanamtreat vizuri. Of course hata angetembea, alikuwa vizii, so wanamtreat. Then Ifrah alikuwa na anti yake alikuwa na ka America. So what happened, shosho yake na anko yake they communicated with the auntie, wakamwelezea chenye kime happen, wakamwambia kitu imehappenia Ifrah, and auntie yake akaorganize, akatuma some money through some local bank huko, wakaenda wakachukua do, akakuja kwanza akalipa anko yake because of course anko yake hiyo ndo kutibu ndo ilikuwa asuli yake, so alikuwa bado ana demand some pay. Wakampea hapo mukuchu kiasi, at least yeye a feel comforted. Alafu hiyo ingine ilikuwa ishughulikie matibabu, then some basic needs za Ifrah na shosho yake, and everything was okay. Then after like 2 days, shosho ya Ifrah alikuwa a travel, aende into another camp. Kuna sister Ifrah alikuwa anakaa kwa camp ingine, so shosho yake alikuwa ana take care of Ifrah and another sister of Ifrah. So alikuwa travel aende kwa hiyo camp ingine, aende acheki huyo sister yake, amshughulikie hapo na ajue hali yake pia. So angeenda na Ifrah, so anaambia hapo Ifrah, goodbye, take care, ujichunge, unajua huwezi tembea, wacha mi niishie nikacheki sister yako, wewe ubaki hapa poa and everything will be okay. So anamwacha hapo and of course with some dollars, na shosho yake anaishia. So Ifrah of course shosho yake ameenda amemwacha hapo, of course auguze maumivu yake hapo. Manze akaambiwa na anko yake, you know what, hii maisha hutawezana manze, huwezi kaa huku. What is there, tuko na contact ya auntie yako. What we are going to do, tutaorganize manze venye utatoka huku uende, hata kaa utapitia Addis, Ethiopia, utafute venye utaenda kwenye kuna auntie yako, because huko kuko more safe na una destiny yako iko huko, haiko huku manze. Lazima utafute venye utatoka huku juu kitu ya kwanza kwanza wewe ukipona unarudi kwa bwana yako, hakuna option nyingine. So what is there, tafuta venye utatoka huku. Lazima I need you to take, si tuko na namba ndo hii. Hii ndo namba ya auntie yako tuko nayo. You need to rise up to this opportunity. You need to take this number. Lazima to contact your auntie, tumwelezee hizi vitu, tumwambie tunataka wewe uishie manze. Anko yake anamwambia nitashughulikia hizi stuff. I will take care of this. I need you to leave manze. Lazima utoke uende. Mi sitaki ukae hapa. I'm advising you and as your uncle and I'm going to make sure you disappear. Unaenda manze. Juu this place is not safe for you. And again, shosho yenu hawezani na nyinyi mko wawili. Hawezi wa maintain, hawezani na nyinyi. You have to go. So Ifrah nakumbuka naenda manzi, niache bradhangu, of course nimemuona tu juzi, sijui ameenda wapi, wamesha disappear. Ndo hiyo pia babangu sijui ameenda wapi, sijui kama nitaiwaona tena. And you want me to go manzi, nitoke Somalia. Anaambiwa yeah, you have to go. Anasema of course pia nilikuwa nime make decision, I need to disappear, I need to get out of this place. So what is there, let me get out of my position, let me rise to this opportunity, let me utilize it. I know the future is bright. So anaamka, wanaenda place walikuwa wanafanyia some international calls. I think this place ilikuwa inaitwa Albragad something, Albragad. Anaenda huko wanapigia, ana organize hapo, anko yake ana organize na watu hapo. They make a phone call kwa auntie yao, wanamuelezea kila kitu hapo. Then anko yake na auntie yake wana organize Venye watatuma msee akuja apike demu yetu kwa boda ya Addis, ampeleke mpaka place ya auntie yake anakaa. So alikuwa atumwe some cash, hiyo cash itumika kama fare ya kutoka hiyo place alikuwa mpaka Addis. Then akishafika Addis aconnect na huyo msee, huyo msee ajue venye atafikia auntie yake. And that is what they would proceed to do. Ametumwa hapo do, anko yake anamwambia, you know what, hakuna hata waste time, amka twende pale tutafute bus, tuone kama tutapata gari yenye itakupeleka hiyo place, because wewe utaenda peke yako, uende upatane na huyo msee. So anachukuliwa, anaambiwa, and you need to hurry up, tukichelewa hizi mat zitapita na zikishaenda we will not get any other bus any soon na tutabakia kwa trouble. So amechukuliwa manze, wameenda manze, lucky enough wanaenda wanapata bus ziko, wanaenda wanapata zimejaa zote zimejaa. Anko yao anajaribu kubeg, tafutieni huyu msichana nafasi, tafutieni huyu msichana nafasi. Wanaambiwa, you know what, kuko full manze, we can do nothing about it. Anko yake ana approach hapo dereva mmoja anamwambia, you know what manze, tafuta kitu utadu, hata kama utamweka huko juu kwa cargo, mweke huko, bora atoke hii place, nataka tu aishie, do iko nitakulipa, mweke huko kwa cargo, acha tu aishie. Wanaongea hapo, anamjenga do yenye anamjenga hapo, and the driver ana accept, anamweka huko juu kwa cargo, anaambia anko yake hapo goodbye, na wana take off wanaenda. So hapo ameambiwa, you know what, ukipanda huko juu make sure umelala, usiinue kichwa, kaa ukuwa umelala, usijaribu kuinua kichwa because ukiinua kichwa watu watakuona, and if these people notice you from outside itakuwa trouble, they are going even to shoot you from there. So along the way manzi wanapatana na military, wanaambiwa wanasimamishwa hapo, hiyo gari yao inasimamishwa, wanaambiwa kila mtu ashuke. In fact wasichana, mademu wote, wamama wote wanachukuliwa wanawekwa kando, wanaambiwa you know what, dereva anaambiwa you know what, kwa kila mama ama demu mwenye ana identity documents, mwenye ana documents, we are demanding $10 each. If not so tunawarape wote na wengine tuwaue. Huyo msee anawabeg hapo, anaambia kwanza mwenye ako na document hebu aekelee hapa. Military wanasema mwenye ako na document aeke hapa. Wamama wote wenye wako na document wanazipeana hapo zote. Wakidhania eti wameponea, zinachukuliwa zinawekwa kwa moto, zinachomwa zote. Wanaambiwa now we need $10 from each one of you. Walipie kila mtu $10 because these people hawa hawana documents. Dereva anamuuliza wait a minute, hizo wamekupea ni nini? Hapo hakuna kitu, si ndio? Huyu msee anamuuliza wamenipea nini? Umeona kitu wamenipea wewe? Mi sijapewa kitu, wewe unaiona wapi? Of course dereva ako like, huyu msee anaona nikiwa mende. Yaani amepewa, amechoma, then ana demand $10 for each. Anaambiwa of course hauna otherwise. Mi hakuna document mmenipea. So what is there? Toa $10 for each lady here, if not so tunawarape na tunawaua. Dere manze anakosa otherwise anapeana, in fact analipa hiyo do. Of course akionanga tu zikichomeka tu pale kando anaambiwa yeah, you need to pay us juu hamkuwa na documents, of course juu zimechoma. So analipa hapo and of course wanaachiliwa and they proceed with their journey. Wana proceed vizuri bila mtu kunotice Ifrah. Ifrah ako pale juu anasikiza vitu vizuri, anasikiza tu hizo drama zote vizuri, but ana otherwise ni kutulia hapo mpaka wa proceed na journey, and they proceed. Wanapitia place sijui inaitwa Shabelle River ama ni nini, wanapitia ingine sijui inaitwa God Zone, and the journey was just smooth. Kulikuwa na breakdown za gari hapa na pale, but they would just continue proceeding without much drama. Then sasa wana proceed, wanaenda wanafika kwa border, of course wanashuka wote, dereva anawaambia nifuateni, anaenda hapo anaambia wase wa border, you know what, these are my people, wako na mimi, usiulize kitu. Of course huko juu bribes zina work, so hawangeulizwa. Wanachukuliwa hapo, wanapitishwa. Huyo dereva anachukua Ifrah, anaenda anampea kijana fulani, anamwambia you know what, I need you to make sure huyu dem amefika Addis Ababa, mpeleke mpaka Addis, make sure this girl is safe, mpeleke mpaka Addis, mpaka destination yenye unafai kumpeleke.
Juu si ushapewa information, of course msee anamwambia niko na information, of course I'll make sure I do that. Alafu ana proceed, anaambiwa dere mwingine wa gari yenye wanafai wa proceed nayo, anamwambia make sure this man takes this girl where she is supposed to be taken. Anamwambia don't worry, I'll make sure this happens. Of course Ifrah anakuwa transferred to that young man na anaambiwa you know what, don't worry, this girl, this man got you, atakufanyia kitu nataka na uko safe sasa, you can proceed. Na anatoka Somalia anaingia service. They get transferred, wanaenda wanaingizwa kwa another bus and then they proceed with their journey well. So at this time Ifrah yuko peke yake, ako na mademu wengine, lakini among all those other girls ni yeye tu alikuwa the youngest. Ifrah kwanza anasema this guy was like a trafficker, hakuwa anakaa msee safe. So Ifrah bado hakuwa ana feel safe akiwa na huyu msee. So wakiwa in the middle of the journey, gari inapata hapo pancha, wanashuka. Then wakiwa hapo Ifrah anaambiwa na huyu driver, anaambiwa you know what, huyu msee mko na yeye, this is not a nice guy, this is a trafficker. Huyu msee huchukua mademu anawapeleka Saudi Arabia, wanatumika huko kama house slaves. So what is there? Tukifika Addis nataka uwepe. My wife is a Somali, ni Msomali. So what is there? Nataka tukifika huko uwepe, utufuate mimi na bibi yangu. Tutafika huko, we tafuta tu venye utaepa huyu msee utufuate. Tutaorganize venye utaenda kwenye ulikuwa unaenda, but ukiwa na huyu msee hauko safe. In fact, mwenye alikutumanishia huyu msee alituma msee wrong. Siwezi kubali uende na huyu, huyu hauko safe. In fact, hauna future. So what is there? Tukifika huko wewe tafuta venye utamwepa. And of course Ifrah anaangalia hivi anaona na nilikuwa na shuku tu. So wana proceed with their journey, wanaenda wanafika Addis, kila mtu ameshuka, mpaka huyu msee wake hapo, huyu trafficker ameshuka, anangojea Ifrah ashuke. Ifrah akiwa hapo anaona a lady from a Somali origin amekuja hapo, amemlaki hapo huyo bus driver, and they hug there, they talk, they talk. Ako pia na wakidi hapo, anasema oh, wait a minute, these are the people I should follow, not this trafficker. Anasema okay, nitakacheza. So trafficker ako pale anafuta kifegi hapo, kuangalia kando anaona Ifrah yuko, anashindwa rada, anaitaita hapo Ifrah, kumbe Ifrah ameshakimbia akafuata yule bus driver na familia yake manzi. Na of course juu bus driver anajua huyu msichana ako nyuma, anamwambia kimbia, anawajoin na wanaenda mpaka kwake. So huyu bus driver wanafika huko, anamkaribisha kwa keja, anamwambia okay, welcome, this is my wife. Anakuwa introduced to everyone na anabongeshwa hapo, anaambiwa you know what, don't worry, tutajua venye tutacommunicate na auntie yako, tutafute venye tutatafuta msee mwingine akupeleke kwa auntie yako, because huyu at least uko safe, umeshatoka rada yake. And that is what happened. Wamekaa hapo kwa huyo mzae like 2 to 3 days, anatumua msee mwingine, anatumua msee anaitwa Hassan. Hassan anakuja anamwambia you know what, mi ndo nimetumwa na auntie yako, I am the one responsible for you now, nita make sure umeenda umefika kwa auntie yako, so feel safe, wacha tuende na wewe. So anaaga familia hapo after 2 days na ana proceed na Hassan. So Hassan now was responsible for taking our girl to America kwa auntie yake. Sijui auntie yake alikuwa anakaa state gani, but Hassan sasa achukue msichana ampeleke auntie yake akiwa safe. Hassan anamwambia you know what, don't worry, takupeleka kwanza, wacha twende airport, hakuna waste time to travel, si tuende manzi. So akiwa kwa njia, Hassan anampea hapo ticket na anampea passport, anamwambia you know what, shika hizi na tukishapita immigration unirudishie passport yangu. Passport nitakuwa nakupea every time yenye tumefika kwa immigration, hata tukua on transit. Alafu tukishafika destination, wewe unirudishie passport yangu, I will need to take it back juu tutakuwa tumemalizana na wewe. And from as now tukiendelea, nataka ujue kitu ya kwanza, mimi na wewe hatujuani, we don't know each other. I'm here to assist you but sikujui. Number two, tukifika immigration, I should not see you anywhere close to me. Nataka ushike line zinakuanga mingi, nataka uingie kwa line nyingine na mimi niingie kwa line nyingine. Na if by any chance unajipata kwa line moja na mimi, make sure there is a difference of like watu kama tano between us. Tusionekane karibu na usijaribu kuniangalia. Don't look at me, don't stay near me and don't talk to me.
Tukisha toka kwa immigration na kuja tunaingia kwa plane, then I take back my passport. Tukishafika tena kwa immigration na kurudishia tena passport yako, then hatujuani, follow my instructions. Then Ifrah anamwambia, okay, I will follow your instruction as long as nifika kwa auntie yangu. So anaambiwa, yeah, make sure you follow these my instructions to avoid any of us being caught. Juu mi tukishikwa, I will deny you like something else. Mi nitakukana kabisa, nitasema sikujui, sijai kuona, I don't know you, I have never seen you. Nitakukataa kabisa, I will deny you in front of your eyes. So wamefika pale, of course Ifrah na follow instruction vizuri and they went wana board plane, na msee wetu Hassan anachukua passport yake back, anamwambia stay there, stay calm, we don't know each other mpaka tufike kwenye tunaenda. So akiwa hapo manzee, Ifrah anakumbuka the kind of food yenye waliletewa wakiwa like wamesha take off. Wakiwa hapo wanaletewa like food imepakiwa to some silver packets. So this girl explains like chakula yenye waliletewa according to her, it had some terrible smell that yeye alikuwa anasikia tu kuvomit. Like alikuwa anasikia tu kuvomit, ni chakula haijui, haielewi, imepakiwa like ilikuwa kitu haelewi, but hakuwa na option. Hata kama food inanukaje, alikuwa tu aikule because of course alikuwa njaa, alikuwa busy tu. Of course they proceed with their journey, wanafika kwa immigration ingine. Hapo Ifrah amefurahia akidhani amefika, anaambiwa you know what, hatujafika, tuko bado, this is just another immigration, tuko on transit. Wanaenda hapo, so they were to chill hapo for like hours, walikaa hapo hours bado kwa wakingojea tu kuproceed with their journey. So akiwa hapo Ifrah tena anakumbuka waliletewa like juice, like orange juice and another kind of food, snacks zingine hapo. So Ifrah was like hizo chakula yeye hakuwa anazielewa, they were like funny, zilikuwa some funny food juu hakuwa amezizoea. So anasemanga ye mpaka saa hii anapendanga orange juice because hiyo ndo kitu alikunywa tu. So of course wamepiga hapo hiyo juice, then wanaendelea na journey and finally walikuja wakafika destination. Kufika destination, wakienda huko kwa whatever kwenye mnapitianga huko tu, tuseme tu kwa immigration, they went there and of course si amejifunika scarf, so alikuwa courageous this time. Alikuwa hata uoga ilikuwa imeisha, so alikuwa courageous, alikuwa anajua design yenye amefunga hii scarf au wasee hawawezi mnotice na kitu ingine hawawezi itoa because they have to respect the religion and the culture, juu huwezi valia hiyo kitu bure. So akiwa pale anaenda anapeana hapo passport, huyo msee anamwangalia hivi, are you the one? Ifrah, msichana na nod hivi. Ifrah arudishiwa passport. Of course alikuwa anajua huyu haezi ni rada, haezi ni rada. Alikuwa anaona, ana notice msee anaweza kuwa rada, lakini angemrada. Anampea hapo passport. Of course kujifunika kwake kuna msiba, angeambiwa atolewe. Then ana proceed, anaenda hapo anapatana na Hassan. So yeye alikuwa like, I have arrived. The next thing that is going to happen from here is me meeting my aunt and hugging her so tight. But who is Hassan? Amefika hapo kwa Hassan anamuuliza, hey, so I have arrived. Hassan anamwambia, yeah, you have arrived. Ifrah proceed, anauliza hapo swali, so this is America, I have arrived. Naweza patana na auntie yangu? Anamwambia Hassan anamwambia, no, this is not America, but this is where I was to bring you. So anamuuliza, if this is not America, mi sikuwa naenda kwa auntie yangu na auntie yangu anakaa America, so where is here? Anaambiwa, of course this is not America. Your auntie is not a legal citizen of America, so huwezi enda America. Nilikuwa nikulete hapa, hapa uko safe, this is Ireland. So Ifrah anasema yeye alikuwa ashaisikia America, akasikia Europe, akasikia Canada, akasikia Australia na of course akasikia Italy juu Italy ilicolonize Somalia, but hakuwa amewahi sikia kitu inaitwa Ireland. No, hakuwa ameshaisikia huko. So alikuwa like, where the hell is here? Kitu ya kwanza mi lugha yenye najua ni ya kwetu, The one I am communicating with you. And now you are telling me unataka umenileta huku, sitapatana na auntie yangu. Who am I going to stay with and to interact with? Na nitaongea na nani na lugha gani? Like alikuwa tu shocked and amazed. So anaambiwa, yeah, hautaenda kwa auntie yako, but this is the best place for you as at now and from now. You are safe here. Ireland is the best and the good country. So uko sawa huku. Anaambiwa na Hassan, don't worry, everything is okay. You are okay here. So hapa umekuja hapa kama refugee and you are coming here to seek something we are calling asylum. Sijui inaitangwa asylum ama ni asylum, whatever you call it. Anaambiwa umekuja Ireland kuseek political asylum and that is why you are here. So feel safe, hawa wasee wa Ireland watakusaidia. Everything is going to be okay. You don't need to fear. Don't worry about your language. Of course, Ifrah ajui anything, ajui ni nini inaitwa refugee, ajui meaning ya refugee hata ajui meaning ya asylum. So ako like, wait a minute, huyu ananiambia manini? Mi nataka auntie yangu na unanipigia story. So Ifrah was like, no, I'm not okay with this. I need my aunt. Hassan anamwambia, you know what, don't worry, tebu nifuate kuja twende. Anachukuliwa, wanaingizwa na kwa taxi hapo, then wana drive, wanaenda to a certain place. Well, after kufika hiyo place, Hassan anamwambia, now listen to me carefully. Saa hii mahali tumefika, I am done with your journey and this is the far I can come with you. Hakuna kitu kingine nitakusaidia kutoka hapa. So you are going to follow my instruction. You are going also to do what I am going to do, to tell you the same way I instructed you tukiwa on board. Anaambiwa, anapointiwa building fulani, anaambiwa, you unaona ile building? Utafanya hivi, utashuka hapa, utatembea uende upande hizo stairs, uingie kwa hiyo building, then ukishafika hapo ndani utawapea, akapewa a certain paper hapo ikiwa imeandikwa mavitu, akaambiwa utaenda uwapee hii karatasi, don't worry about your language. Utaingia hapo, mwenye utapata umpe hii karatasi, atasoma, atakufanyia kitu imeandikwa hapo, and from there you will be safe. Ukishaingia hapo, ukishaingia tu kwa hiyo mlango, uko safe, so don't worry. Take this paper, nipe passport yangu kwanza. Passport ikachukuliwa, enda uingie pale, wapee hii karatasi and everything will be okay. Wacha Ifrah asikie eti story ya ameachwa na hakuna kitu ita happen. Akuu msee atamsaidia, anamwambia so hata huwezi enda na mimi ukaniingiza hapo. Hasa anamwambia hapana, saa hii uko on your own, I am done with you. I can do anything, I can do nothing apart from what I have done. In addition to what I have done, I am done. Anamwambia yeah, kuna otherwise. And without wasting time, Hassan akatoka, akamtoa kwa gari, akamwambia of course, toka kwa taxi ya wenyewe, do what I have told you to do, na akaenda. Akaenda akamwacha hapo na taxi ikaenda. So Ifrah kwa hapo manzi amesimama amechanganyikiwa manzi, hata hajui ako wapi. Ifrah akaangalia hivi akaona hapana manzi, hapa hakuna otherwise, I have to do what I have been instructed to do. So of course nilifuata zile instructions zingine na kila kitu imekuwa poa. Wacha nifuate pia hii instruction. Of course hata kama niko peke yangu, nione kutaenda aje. So Ifrah ametembea, ameenda ameingia kwa ile building manzee akiwa na shake manzee vi deadly. Kufika hapo manzee huyo msee ameanza kumuinterrogate manzee, kufika tu immediately anamuuliza what is your name? Where are you coming from? And what, anauliza tu maswali mingi mingi. Ifrah hata hasikii chochote, hajui what is your name ni nini. So yeye haelewi anything. Anaulizwa tu hapo maswali ako like Amenyamaza tu, amenyamaza tu. So huyu msee alikuwa hapo akanotice huyu mdem haelewi kitu namuuliza. So akachukua kibuku kingine hapo, alikuwa like anafungua akisoma. Akisoma each language, each language according to appearance ya huyu dem wetu. So akafikia Kisomali akasoma hapo the word Somali. So venye alisoma tu the word Somali, demu yetu like alifurahia, akaamka tu akanod hivi na akasmile. Msee akajua okay, this one is a Somali girl. So of course akaanza kupigia wenzake kuambia hapa kuna Msomali aongei, ana shake whatever whatever. Of course demu yetu akakumbuka nimepewa pepa, akapewa msee huyo pepa. Pepa ilikuwa imeandikwa hivi: my name is Ifrah Ahmed, I am here to seek for political asylum. Of course wakapata information huyu dem ameflee, ana seek asylum and we need to assist her. Na of course wakajua ni Msomali na wakajua jina yake.
So amechukuliwa hapo manzee, yeye ameshasema, akaulizwa manzee, na kwa nini una shake shake? Yeye anasema hapo, I am shaking because it is very cold. Now the funny thing, alichukuliwa akapelekwa sijui kwa room ingine ya kuinterviewiwa. Alikuwa anainterviewiwa for like hours. So akiwa hapo yeye anasikia baridi, wase wanamletea maji, wanamletea kwanza maji baridi. Lakini unajua pia ako njaa, ako kiu, hana option nyingine. So anakunywa hiyo maji bado manzi ina make so inamfanya manzi akuwe extremely sasa cold, ile baridi zaidi sasa. Lakini hakuwa na other option, so amekunywa maji hapo, ameendelea kukua baridi. Wanamuinterrogate hapo, wanamuuliza maswali, wanamfanya sijui assign ma documents hapo, vitu zenye hata yeye haelewi, anasign hapo. Anasign hapo kwanza, anaulizwa how did you come here, how comes umekuja Ireland and why did you choose the country, how did you arrive here? Anaulizwa tu maswali zenye hata hawezi jibu. So alikuwa anaulizwa, yeye amenyamaza tu juu of course haelewi chochote, haelewi chochote kabisa. So of course wakiendelea tu kumuinterview na notice anaendelea tu kushake, anamuuliza why are you shaking, anamwambia manzee I'm shaking because manzee ni kucold, anamwambia ni kucold. Of course alikuwa ameletewa hapo kwanza interpreter. So akiwa hapo akanotice manzee huyu ni minor, huyu ni msichana mdogo, so kitu ya kwanza ajui lugha. So what we are going to do, we are going to hire a social worker, mse atakuwa na take care of this girl until akuwe guardian wake until afike kitu kama 18 years. So akatafutiwa hapo kitu ya kwanza social worker, and of course akiwa hapo akaletewa jumper. Ifrah anasemanga up to now hajaijua hiyo jumper ilitoka wapi na hajaijua mwenye alimletea, lakini anatakanga tu ajue mwenye alimletea. Of course amthank because ilimsaidia sana juu jeve ilikuwa like excess. So amechukuliwa hapo na huyo social worker, amepelekwa place ingine akatulie. Alafu kufika hiyo place manze anapatana na demu mwingine Msomali manze. Huyu demu alikuwa anaitwa Amala. So they don't know each other, lakini waliangaliana tu hivi. Ifrah akatoka tu na machozi. Like this girl hugged, wakahug manzi. Huyu msee huyu demo, huyu madhe mwingine, huyu madhe alikuwa na akamuuliza, do you know each other? Akamwambia, yeah, we don't know each other but we are from the same country. We are sisters. They hugged like wakahug tu. And it was like a relief to our girl. Alikuwa like ameshapata msee anaweza communicate na yeye bila kuhide, anaweza communicate na yeye lugha anaelewa. Alifurahia tu. So wakaanza kukaa na huyo dem kwa room moja. Of course Ifrah akifeel unsafe alikuwa anapanda anaenda kukaa kulala kwa bed ya Amala, and everything was sweet. Moments zilikuwa like alikuwa ameanza saa ku come back to life, like alikuwa ameanza kufeel some courage to keep going. But of course alikuwa anapata some two challenges manze. Hakuwa ana interact na watu vizuri because of language. Language ilikuwa barrier kwake, na kitu ingine ni chakula manze. Chakula zilikuwa huko hakuwa amezizoea, like ilikuwa tu ngumu kuzikula. Kwanza nakumbuka kuna siku alienda like dining room, wako hapo manze wanakula, yeye anakula funny, wenzake wanamcheka mpaka huyo msee alikuwa na serve akamcheka manze, and this girl was like angry manze, alikasirika vibaya. Kukasirika akachukua sijui kinini akatupia huyo msee alikuwa na waserve, and immediately akaambiwa, you know what, get out, we don't do that here. Akachukuliwa manze akapelekwa nje. Amala kuona hivyo manze akamfuata, wakaenda hapo akaongea, akaambiwa, you know what, you need to talk to your sister here, we don't do that, we don't get things done through violence. Mtu akikukosea you just speak out, we settle things calmly, hakuna violence, and never try that again. Akaambiwa, you know what, tutatafuta venye tutatafuta kifaa ya kukusaidia kujua lugha na kucommunicate, but violence from today iishe. So akapromise violence itaisha, na akaambiwa, you know what, we are going to teach you language. So akiwa hapo yule social worker anakuja anamwambia, you know what, I need Ifrah, anafaa aende have some medical examination because as long as tuna apply hii asylum yake lazima afanyiwe some, akuwa anaenda routine medical examination. So namtaka saa hii aende afanyiwe some medical examination. And that is what she did. Akachukuliwa akapelekwa kwa hospitali. So huyu social worker, Ifrah hakuwa na mambo mingi because social worker alikuwa ana organize every appointment, kila kitu alikuwa ana organize ya huyu msichana. So alikuwa like anamtake care kama daughter yake, alikuwa like alikuwa ameshachukua the role of a guardian. So Ifrah kila kitu ilikuwa like well planned, hakuwa anang'ang'ana eti kupitia hizi process za examination nini, alikuwa tu sawa.
So ako hapo amepelekwa kwa examination, of course ako na translator sasa mwenye anamuelezea magonjwa like what is HIV, juu of course alikuwa afanyiwe test ya HIV, TB manini. So ako hapo anaelezwa magonjwa. Of course Ifrah anasema alikuwa anaelezwa magonjwa zingine hajaisikia, hakuwa ashaisikia mambo na TB, mambo na hepatitis, hakuwa ashaisikia mambo na STDs, hakuwa anajua hizo ni manini. So translator alikuwa anamuelezea, anamwambia you don't need to worry. Of course hata ukipatikana uko na any of these diseases, medication iko and everything will be like well taken care of you. You don't need to worry. So usitense ukisikia majina fani fani huku. So alikuwa pia apimwe HIV, inaitangwa gynecological ama ni gynecological examination. Hizo alikuwa afanyiwe hizo test zote, pregnancy test. So kwa hii ya gynecological, the girl was to change. Alikuwa kwanza change before afanyiwe examination. So akaambiwa hapo, akaachiwa hapo room, akapewa nguo achange hapo. So alikuwa change akuja afanyiwe hiyo examination, akaenda akachange, akakuja and the doctors akaletewa some male doctor, akamwambia usiogope, hata kama mimi ni mwanaume, everything is going to be well with you, everything is calm, I'm just observing you, nothing else. So msichana akalie on the bed and everything was okay. But now as the doctor was examining the girl, the doctor aliingia into a shock. Ifrah alishtukia tu doctor like ako shocked, ameamuka akasema, akamwambia huyo mwingine, you know what, we cannot continue with this examination. So Ifrah anashindwa, kwani ameona nini? Alikuwa ameniambia this thing will be okay. All of a sudden ameni examine kidogo akasema we cannot continue with this. And of course wameshanichukua, akachukuliwa kwanza akapelekwa kwa place ingine hapo, akakalishwa hapo. Then akiwa hapo anaona doctors wanaongea and like alikuwa like shocked, like why are these things acting like weird? Kwa nini everything hizo zingine nilikuwa naona vitu zinafanyika vizuri, calm, wananiambia result. Saa hii siongeleshwi, nothing is happening, my translator is not even with me, anaongea na wauko, what is happening? So of course ako hapo anaona translator amekuja, ameanza kumwapologize, anamwambia these guys are sorry, I don't know what, like wana apologize hapo, anamwambia manzee, kama tumekukosea ni pole. Then all of a sudden wote wanakuja wanaita hapo another female doctor, anawajoin, then wana approach hapo Ifrah, wanamuuliza, anaambia translator, hebu muulize how did this thing happen and what happened, and first of all apologize again on our behalf. Hebu mwambie we are sorry for examining her, we are sorry for what we have seen, and manze muulize kwani what happened? Ako na maumivu, what happened? Nini ili happen? So of course translator anaambia Ifrah kitu anasema, na Ifrah ako like what? I'm okay, mi sina kidonda, you are going. Mnasema I am injured, where? I am not injured, I'm okay, mi niko sawa. So mnasema niko injured wapi? Of course, yeah, if Ifrah kumbuki anything about FGM, but in real sense hao wase walikuwa like walikuwa wanaongelelea ile cutting alifanyiwa akiwa like 10, 8 years. So mnakumbuka 8 years nilikuwa nimewaambia Ifrah alifanyiwa some female mutilation. So hiyo ndo walikuwa like hao wase ndo walikuwa wamekuwa shocked kuona, walikuwa like wanaona huyu msee, huyu dem alipata some injury either akiwa mtoto, and they were like worried, walikuwa wanamuonea tu huruma. Akaanza kulia. So this thing huwa haihappeni watu wengine, ni sisi tu manze. So our girl broke into tears manze, ako hapo ameanza kulia. Sasa amesha turn conversation into an emotional thing manze. Wako sasa hapo ameanza kumcomfort because ana regret why is it it happened to her, na hao wengine like wanaona kama ni shock, inamaanisha hawajai experience. So ako hapo analia manze, anawaambia manze, this is our culture, it is who we are, it is what happens with we Somalis. Like anawaelezea hapo lakini hawaelewi. So madaktari wanatoka tena wanaenda huko kudiscuss and they are like, hii kitu ni terrifying. So wamemwacha hapo peke yake, wameenda tena kudiscuss. Akiwa hapo anaona like ukiona wakidiscuss, I mean ni kama niko na HIV.
So anachukua courage, anaamua, you know what, hebu niamke nikawaulize ni nini juu wamediscuss for long. Yeye hajui kama wako shocked about the FGM thing. So anaamka hapo akiwa hajui anything, anaenda wanauliza, kwani mmediscuss for long, am I HIV positive? Anaambiwa, no, you are okay, you are okay, we are just discussing about the FGM thing, hiyo cutting hiyo umetuelezea huu ina happen. Ah, manzee anapata tu shock manzee, inaanza kumterify hiyo kitu, inaanza kumfanya feel like outcast, inamfanya aanze kufeel like hayuko complete, like anaona z. So of course anachukuliwa, anarudishwa kwa demu yake. Akifika huko kwa huyo demu mwingine Amara, anamuuliza, manzee, wewe ulishaifanywa hii kitu FGM? Of course Amara anamwambia kila Somali girl amepitia hii shit, tumefanyiwa hii kitu si wote, so this thing of FGM imetuhappenia and don't worry, tutajua venye tutaifanyia manze, we know how to do, we will know how to figure it out, tutajua venye tutawaelezea. Of course Ifrah anamwambia, yeah, we have to communicate with these people, we will have to make them believe in our tradition, we'll have to make them wajue hii ni kitu inafanyikanga kwetu, wasianze kutuchukia tu bure na tuko hapa tukitafuta msaada. Of course, na anasema that is what we are going to do, and my first decision for me to make sure nimewaelezea vizuri, lazima nijue Kizungu. Akatake some courage, akasema I am going to teach myself English, nitakuwa na attend kila daro ya English, I must know English so that I can communicate with these Irish people about this thing man, about FGM, niwaelezee about our culture. I have to speak about it because inakaa shame man, inakaa shame. Kwanza mimi I'm not okay because of course alikuwa na feel too shame, alilia huyu msichana, alilia sana. So akatake action, akasema I have to learn English kabisa, nijue kila kitu. Ifrah anakumbuka like at this moment alijiambia tu kitu moja, until girls like me are free from the fear, pain, shame and the medical consequences of FGM, I will not stop talking and I will not stop fighting for the end of FGM, especially in my country. So Ifrah alikuwa anaingia daro ya Kiingereza like every day, every time, hakuwa anaruka, na in fact alikuwa anataka kujua sana spelling, pronunciation, na kwanza alikuwa anataka kujua kwanza hizo body parts zenye zinakuanga involved in the FGM things zinaitwa aje, the private parts. Alikuwa anataka kujua specific names, each name, how to write it, how to pronounce it and how to spell it. Alikuwa anataka kujua kila kitu. Hizo kwanza ndo alikuwa ana concentrate nazo mbaya, hizo zenye huwa zinafanyiwa the mutilation thing, the cutting, hizo ndo alikuwa ana concentrate nazo. So venye alikuwa anaendelea tu kujifunza Kiingereza, ndo alikuwa anaendelea aka create awareness kwa wasee tu, alikuwa anaongea hata na Great Commissions about how terrifying and how torturing FGM is. Anaelezea what is FGM, how is it done in their culture. So of course alikuwa anaendelea akiconnect, akicreate awareness kwa wasee wa great, wasee wakubwa wana connect na yeye, hata wanaenjoy company yake, mpaka akakuwa kwanza akakuja akakuwa rafiki na one of the Irish party leader minister, like hiyo party ilikuwa inaitwa, I think it was Labour Party. Labour Party minister akakuwa beshte yake, akapromise kwanza kukuwa anamsaidia kwa kila kitu, connections, akitaka kwenda mahali anamtafutia connection, anaingia hapo hata kama ni kwa mikutano. Yaani alikuwa anapendwa tu na wasee juu ya venye alikuwa courageously anafight FGM, anaielezea na anasema iko dangerous sana na inafai kuwa like outlawed. So yeye all this time sasa alianza kulive with one saying yenye ilikuwa inasema like, I am not backward about coming forward. Of course, without wasting time, akaanza aka launch pia foundation yake about the Ifrah Foundation, ina deal na mambo na creating awareness about FGM, kufight FGM na ku make sure FGM imeisha like kabisa. So one day anakuwa invited kwa one of the, so it was a meetup like America, president wa America, I think that time alikuwa Obama, alikuwa ana visit Ireland. So akakuwa invited to the event through the connection ya huyu Labour Party minister. Kufika pale manzee amekuja na kirenda, anaambiwa, you know what, the invitation was for you alone. So ma security hapo anamsimamisha, anaambiwa, you know what, invitation ilikuwa yako alone, lakini Akaambiwa, akasema, "You know, I'm sorry, my language ndio ilifanya nielewe vibaya. I thought umeniambia nikuje tu na watu wangu." Akaambiwa, "No, it was you alone." But akaambiwa, "But juu umekuja na wengine, tutafuta venye mtaingia." So akatetewa hapo kwa security, wakapewa access, wakaambiwa anaweza ingia. So Obama akiendelea kuingia kuongea manzee, wao wameshaingia huko manzee, and they start shouting huko in the midst of the event, huko katikati ya watu. Venye tu Obama anaongea ndo wao pia wana shout, "Yes, we can end FGM, yes, we can end FGM." And of course, remember at this time huu dem ako viral juu ya venye amekuwa akipiga ma interview, ako viral. So wasee pia wanamnotice. So wako like happy ako around, anaongelelea ile FGM yake, wasee wameanza kumsupport. Like ilikuwa like such a wonderful moment for her, to an extent that after yeye kutoka hapo manzie, watu walianza kumuinterview. Like it was interviews everywhere, like anainvitiwa kwa media houses, radios, TVs, like endless interviews. Amecapture attention ya kila msee, social media yake attention imegrow like huge. So of course yeye anaenda tu viral each day, anaenda tu like the fame yake ikigrow, watu wakitaka kujua more about FGM. And of course anakuja ana lead some events, sijui ilikuwa inaitwa Miss Ethnic, sijui Miss Ireland what show, it was like fashion show ya Miss Ireland. So anakuja anailinda, anailead hapo, and of course inamfanya kwanza apate pia fame zaidi. Pia through fighting yake manzee, FGM inakuwa outlawed among the Irish people manzee, na kila msee anafurahia kidogo kidogo hapo, out of efforts zake na venye wasee wamempenda manzee, anapewa citizenship na wenzake hapo wenye walikuwa na seek asylum, anapewa hapo citizenship, wanakuwa real citizens manzee. Of course yeye alikuwa anafurahia venye hakuwa citizen na bado like event zake zilikuwa zinaonyeshana manzee kwa TV manzee, anajiwatch hapo kwa TV jioni manzee, like anaenda viral kwa Irish people na yeye bado si citizen manzee. Alikuwa anafurahia like deadly. Lakini all of a sudden after new president akakuwa elected, akakuja akapewa citizenship na wenzake hapo, then FGM ikakuwa outlawed among the Irish people manzee, na kila kitu tu ilikuwa ina flow manzee. Alikuwa tu anafurahia that efforts zake manzee zina work out, zina work out manzee. So of course after that ana apply passport, anaamua tena ku travel Somalia. But before I travel Somalia, anapata information, anapata some email from sister yake, auntie yake mwenye alikuwa anakaa America. Anamwambia, "You know what, I have been watching you through the TV. Nafurahia manzee, umeshapata asylum, ushakuwa citizen kwanza wa Ireland, and I'm happy for you. Mi na plan kurudi Somalia, niende nione familia, wase wa familia wenye tuliacha huko. Pia nishasikia your father ali report kwa a certain refugee camp in Uganda, na pia lakini nimesikia anarudi tena home Somalia. So what is there, I'm going back home." Naye huyu dem pia akamake decision, akaamua, "You know what, I'm also going home, lazima niende nikaone babangu juu nimesikia babangu anarudi home, wacha pia mi ni travel home manzee." Na at this time manzee ana go ahead, ana board plane legally using a legal passport, si fake passport this time round. This time round anaenda home na legal passport, and of course ticket yake ikakuwa sponsored. Akiwa hapo kidogo kidogo, watu wa UNICEF wakampigia information, akamwambia, "You know what, we are going to pay you, we want you to write a report about FGM and everything about FGM." Manzie wanamjenga do hapo, maisha inaanza kutuku kuwa fit tu, kila kitu ina flow. So yeye bila kuwaste time anaamua kutravel arudi ushago Mogadishu, akacheki wasee. Lakini akiwa on the process akakuja anapatana na yule Hassan. Unakumbuka yule Hassan, yule alimleta huku, yule alimwambia, "You know, unafai hapa ndo destination." Anapatana naye anamwambia, "You know what, umetufanyia mbaya manzi, ungefai kuongelelea culture yetu, you should not fight FGM. Nilikwambia ukikuja huku behave, you are a Somali girl, behave like a Somali girl and respect your tradition, your people, your culture. Manzi, umetua shame and I am going to silence you." Anamtishia hapo manzee fulani, anamwambia, "You know what, you are not going to silence me, I'm going to do whatever I want."
Not even my family will silence me. Na sahii naenda mahali wako and they will not silence me. Of course ana travel kufika huko manze anapata wanamngojea videadly. Babake anamwambia, you know, I knew you were coming. Your auntie alituambia information, we have everything, tunajua unakuja na unakuja kuuliza maswali about why your grandma alikufanyia hivi. We don't mind manze, your grandma is sick na hataki kukuona. Of course Ifrah anaenda pale manze kufikia shosho yake anamwambia, you know what, usinikaribie. Shosho manze anamdeny, manze anamkataa, anamwambia don't come closer, I know you are coming to question me manze, but this is our religion, don't come close, I don't wanna see you. Manze na shosho anarudi kulala. Of course Ifrah kuna maswali mingi zenye alikuwa like anataka kuuliza huyu shosho, lakini anaamua juu ameni deny sitauliza. Anamwambia you know what, this is bad, na anaamka anaenda. Najua ni anti yangu tu ndo hukufanyia FGM peke yake, but it was good. Au it was good au kumanage. Mwambia this was bad, na anakasirika na anatoka anaenda. Of course akiwa hapo anarudi tu huko place yenye ni safe. So akiwa huko anaamua pia kwenda camp. Anatembea camp manze, kufika camp anaenda anapata manzi huko kuna wasichana like wengine like ilikuwa time bado walikuwa wanataka kufanyiwa FGM. Anaangalia hivi anaona hapana, I'm fighting FGM na hapa kuna wase wengine wanafanya FGM, siwezi allow. Of course aka interact na wao huko, akaongea, akaona manzi wako excited about being passed through the FGM thing, lakini akarudi manzi, alirudi like akiwa like ana cook his mind, ana cook her mind like nitafanya nini ni save hawa wasichana, nitafanya nini. Kufika huko anaenda anakaa, anaona anarudi kwa shosho yake. Kufika kwa shosho yake anamwambia now I need information, lazima nijue nini ili happen manzi. Of course alishakosana na babake hapo juu babake hataki kusikia hii story. Akaambia babake, you know what, wacha venye unaniambia eti nini shosho anitaki, I am going and you will never see me again. Of course wanaona hapana, huyu msichana hawezi change. Anaendea hapo shosho, anaongea na shosho. Of course shosho na yeye anaambia msichana wetu ukweli, anamwambia how it happens, why it happens and venye kwa nini alifanya, and they forgive each other. Shosho anasema I am sorry, and they hug there like with a lot of love. Manzie na shosho anatoa hapo $100 anampea, anamwambia you know what, chukua hizi dollars, I have apologized and I want you to make good use of this money. Ifrah kupewa hiyo do, alitoka mbio manzi, kesho yake akarudi kwa camp. Kufika kwa camp, hao wase walikuwa like hao wasichana walikuwa wafanye mutilation. Akaenda akaongea na familia zao. Kufika hapo familia hazitaki kumuona juu zinamjua already, najua amekuja kufight nini. Wanakataa, wanachukuliwa sijui wasichana wote wanaingizwa kwa kiroom na anaambiwa asiwa access. Wakiendelea hivyo anaingia by force, anawaambia you know what, manzee, anawaelezea effect za FGM, anawaambia hapo sijui ametumwa na UNICEF, kazi yake ni kufight this thing, amekuja kuwasave, anawaelezea hapo, anawaambia vitu zenye wasichana mnataka kuwapitishia nyinyi hamwezi elewa na wao hawezi elewa, mtakuja kujua effects baadaye. Anawaongelesha hapo, and of course anawaambia, anatumia excuse ya hiyo, anawaambia I am going to pay you each dollars, each $10, hii kitu mkanyangie, muachane na hii mutilation. Of course wazae hawataki information, lakini anawabeg hapo, anawaforce. Of course wakiona do watakubali, wakakubali do, akawambia because now wazae wakamwambia yes, utatupea do, lakini because this girl they have to be married na lazima wapitie hii series, hii mutilation before akuwe married, turuhusu tu tuwakate kidogo tu, kadamu kidogo, ndo at least wakuwa wanaweza kuwa married. Manzee anamwambia no, hata msiwaguze. My deal with you is ninataka niwapee each $10 na nyinyi hakuna kuguza hawa wasichana. So anamwambia okay, it's okay basi. Tupe $10, we won't do that. Anamwambia hata siwaamini. What is there? You are going to swear with Quran. Tutawapea hii Quran unaswear nayo na kupea $10 yako, ndo ukijaribu kukana covenant yako upate curse. And of course ana proceed, anafanya hivyo na ana save the girls manze, na anatoka akiwa free like ame save girls from being mutilated. Alirudi tu kwa city akiwa amefurahia na akiwa safe. Of course anaenda hapo anaongea na minister wa Somalia about the same issue, how to end it manze, lakini yeye ako like reluctant because ni kitu ngumu kuend juu ni tradition.
But finally in 2014 akarudi hiyo place, akarudi kwao Somalia kufight FGM manzi, and that is it. Foundation yake imekuwa ikirun and everything has been good. And that is the story of our today's hero and hero of change, the hero of change, Ifrah Ahmed. Manzi, series imeanza na story tamu. Mi nasikia tu hiyo story imekuwa tamu. Thank you guys for watching it, manzi. Guys, continue watching my stories, my other series. Kuna dating dramas, kuna story time, na kuna short stories, and now I have introduced this, The Hero of Change. Watch all of them, and I know they are sweet. Alafu mujifunze kuacha comment. You guys are watching, you guys are viewing, but amwache comment. Why are you not commenting? Nataka mlike na mcomment so that everything is going to be sweet. Otherwise, thank you for the subscribers, manzi. Nawapenda guys. And as usual, manzi, Noah signing out.